18.
18. First Kings 18.
Wafalme wa Kwanza 18, tasoma 25 mpaka 40 na Mungu ataenda kutubariki.
We're going to read 25 to 40. God is going to bless us.
Basi tutasoma kitabu ya Wafalme wa Kwanza sura 18 kuanzia 25 mpaka 40.
40.
Biblia inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana nyinyi ndiyo wengi, mkalilie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakatwaa yule ng'ombe waliopewa wakamtengeneza hata wakalilia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikilize. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au ana safari au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na wembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Sala 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejilia na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkamata yule ng'ombe vipande, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwange juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujenga mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikilize, e Bwana, unisikilize, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umeyageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukiteketeza sadaka ya kuteketeza na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali Asiokoke hata mmoja wao. Wakawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, yaya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili akule na kunywa. Na amen, amen.
Amen, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakuheshimu kwa ajili ya neno lako. Takatifu wa takatifu, mimi ni chombo tu Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako. Tunaenda kunyamazisha Baba kila roho zote kinyume na mapenzi yako, kila esprit yote ya distraction Baba isipate nafasi katika jina la Yesu. Tunawaombea watu wote Baba, walio manyumbani, walio kila mmoja sehemu ambayo anatusikiliza. Tunaomba neema Baba ikawe juu ya kila mmoja wetu. Tukuka Baba na utawale. Naomba hata kwa ajili ya mkalimani wangu Baba, uzidi kumjaza nguvu, tusaidie Baba kufanya kazi tukiwa katika roho moja. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kichwa cha neno ama topic,
The topic of today,
kumjua Mungu wako.
knowing your God.
Mara nyingi kuna mambo mengi yanakuja katika maisha yetu.
A lot of times the things that come into our lives,
Mara nyingi majaribu yanakuja katika maisha yetu.
sometimes temptations come into our lives.
Mara nyingi vita vinainuka katika maisha yetu.
Sometimes fighting comes into our lives.
Tunashinda kusimama kwa sababu hatujue Mungu wetu.
We're not able to stand because we don't know our God,
Kwa sababu hatujue uweza ambao ako na wao.
because we don't know the power that he has,
Kwa sababu hatujue kile anaweza kufanya katika maisha yetu.
because we don't know what he can do in our lives.
Hapa tunasoma habari ya Eliya.
We read about Elijah.
Ilifika wakati wa manabii wa Israeli waliteseka sana.
There was a time that prophets of Israel, they really suffered.
Walipitia katika dhiki kubwa.
They went through a lot of problems.
Walikuwa wanauawa na manabii wa Baali.
They were being killed by the prophets from Baal.
Waliuawa wengi.
A lot of them were killed.
Ikafika wakati Eliya akaona ikiwa ataendelea kunyamaza hata yeye atauawa.
It came a time Elijah saw if he's going to keep quiet, he's also going to get killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to
Amen.
Bwana asifiwe.
God. Praise be to
Amen.
Hapo alichukua ujasiri na akasimama akasema, akawaambia manabii wa Baali, tutajenga madhabahu
God. That's where he decided. And he stood up and said, he told the prophets of Baal, we're going to build our temple, an altar,
ili tuweze kumtolea Bwana sadaka.
so that we can give God sacrifice.
Tutaweka kuni mahali pale, tutaweka maji mahali pale.
We're going to put rods on it. We're going to put water on it.
Nyinyi ndio mtakuwa mtaanzia, kwa sababu nyinyi ndio wengi.
You're the ones who are going to start, because you are a lot.
Maana wao manabii wa Baali ndio walikuwa wengi.
The prophets of Baal, there was a lot of them.
Walikuwa wanaona wako na nguvu ya kufanya chochote ambao wangefanya.
They saw that they had the strength to do whatever they wanted.
Walikuwa na nguvu ya kuwaua manabii wa Israeli bila sababu.
They had strength to kill the prophets of Israel with no problem.
Walijua Mungu wa Baali ndio Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye juu yake.
They knew that the God of Baal is the one that's stronger than every other god.
Kwa hivyo mapenzi yao walikuwa wanataka kila mtu aweze kuabudu Mungu wa Baali.
So their wish, they wanted everybody to worship the God of Baal.
Na ikafika Eliya akaona hapana,
And Elias saw that's not okay.
hii maneno haitaendelea hivi.
This is not going to continue.
Akaweza kusimama na kuwaambia, sasa tutaandaa madhabahu na nyinyi ndio mtaanza, sababu nyinyi ndio wengi.
He decided to stand and say, we're going to prepare an altar, and you're going to start, because it's a lot of you.
Mtatayarisha sadaka na mtamuita Mungu wenu.
You're going to prepare sacrifice, and you're going to call your God.
Ule Mungu ambaye atashuka, yule Mungu ambaye atajibu kwa moto,
That God that's going to come down. That God that's going to respond by fire.
huyo ndio atakuwa Mungu ambaye tutaendelea kumwabudu.
That's going to be the God that we're going to worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Walitengeneza madhabahu, wakaweka kuni, wakaweka ng'ombe, wakaweka maji, na sasa manabii wa Baali wakaanza kumuita Mungu wao.
They prepared the altar. They put rods on it. They put cows. They put water. And the prophets of Baal started calling their God.
Maandiko yanasema walianza kumuita, wakamuita, wakamuita, wakamuita mpaka wakachoka,
The Bible said they started calling him and called him and called him and called him. And they were tired.
Amen.
They started
wakarukaruka,
Yes.
jumping,
wakamuita Mungu wao.
Yeah.
calling their God.
Mpaka Eliya akafika mahali akawaambia,
And Elijah got to a point and said, don't be tired.
msichoke. Saa zingine Mungu wenu alienda safari, muendelee kumuita atasikia.
Maybe your God traveled. Keep calling him. He's going to listen.
Saa zingine Mungu wenu amelala,
Maybe your God is asleep.
muendelee kumuita.
Keep calling him.
Alianza ndio kuwachekelea, alianza kuwadhihaki, Maana yeye alikuwa tayari na ile confidence.
He started laughing at them. He started Laughing at them. Because he had the confidence.
Alijua Mungu ambaye yeye anamwabudu,
He knew that the God that he worshipped,
Amen.
huyo ndio Mungu ambaye aliye hai.
that was the true God.
Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise be to God.
Wakaendelea kumuita, wakaendelea kumuita.
They kept calling him. They kept calling him.
Maandiko akasema wakajikatakata kwa visu na kwa wembe, damu ikaanza kuwatoka, na bado Mungu wao hakujibu.
The Bible said they started cutting themselves with knives and blades. Blood started coming out. And the God still did not answer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na ilipofika wakati wa Eliya,
When it came to Elijah's turn,
maandiko yanasema aliandaa madhabahu ambayo ilibomolewa,
the Bible says that he prepared the altar that was broken.
wakaweka ng'ombe mahali pale, wakaweka maji mara ya kwanza, wakaweka maji mara ya pili, wakaweka maji mara ya tatu.
They put cows on it. They put water the first time. They put water the second time. They put water the third time.
Madhabahu yote kawa ni maji ambayo iko natiririka.
The altar was filled with water.
Na Eliya akasimama, akaanza kumuita Mungu wake, akamwambia, Baba, na ijulikane ya kuwa wewe ndiye Mungu, na ijulikane mataifa yote inafaa kukuabudu wewe, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo.
And Elias stood up. He started calling his God. He said, God, let it be known that you're the God. Let it be known. All the countries should worship you. The God of Israel, the God of Jacob.
Shuka leo watu wajue ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
Come down so people can know that I am your prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Na hapa muda hukukawia, maandiko yanasema Mungu wetu alishuka, moto mkubwa ulishuka ukalamba hiyo madhabahu, ikalamba hiyo mawe, ikalamba hizo kuni, ikalamba hiyo nyama, kila kitu kilichokuwa katika madhabahu kikateketezwa kyote.
And it was not too long. The Bible says that our God came down. Big fire came down. And it took the whole altar. It took the whole rocks. It took the whole meat. Everything that was on the altar, it was all burned.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na maandiko yanasema watu wote wakasujudu,
And the Bible says that everybody worshipped.
wakasujudu wakasema huyu ndiye Mungu
They all worshipped and said, this is the God that's supposed to be
ambaye anastahili kuabudiwa.
Amen.
worshipped.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Wapendwa wa Kristo,
Hallelujah.
Christians,
ni vizuri tuweze kujua Mungu ambaye tunayemwabudu.
it's important to know what God we're worshiping.
Amen, amen.
Tunapojua Mungu ambaye tunayemwabudu, hatutakuwa discouraged kwa yale mambo ambayo tunapitia.
When we know which God we're worshiping, we're not going to be discouraged about what we're going through.
Amen.
Tunapojua uwezo ambao Mungu wetu ako nayo,
When we know the power that our God has, even if temptations come, you're not going to be too soft.
hata kama majaribu inakuja, hautaregea kwa urahisi, maana utajua Mungu anaweza, maana utajua Mungu anaweza, maana unajua Mungu ataenda kujibu.
Because you're going to know that your God is able. Because you're going to know that your God is able. Because you know your God is going to answer.
Mara nyingi tunafadhaika, mara nyingi hata kama wengine wanakaa nyumbani hawakuji kanisani,
So many times we're disappointed. So many times even when others stay at home, they don't come to church.
wanasema waliomba wanachoka, wameenda kanisani hawaoni mabadiliko, majaribu wanapitia ni mengi.
They say they prayed and they're tired. They went to church and they don't see a difference. The problems they're going through, they're too much.
Ni kwa sababu hawajui nguvu ambayo Mungu wao ako nayo.
It's because they don't know the power that their God has.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Kama Mkristo lazima tujue Mungu wetu.
As a Christian, we need to know our God.
Amen, amen.
Tusije tu tunaomba ni kama tunasukumwa na kuomba.
Let us not just pray like we're being forced to pray.
Tusije tu tunaenda kanisani ni kama tunalazimisha.
Let us not go to church as if we're being forced to go to church.
Tusije tunakuja ni kama tunakuja kupoteza wakati.
Let us not go to church like we're wasting our time.
Wacha tukuje tukiwa na uhakika ya yule Mungu ambaye tuko na muabudu.
Let us be sure of the God that we're worshiping.
Maana kuwa kwetu na uhakika kutawasaidia watu wengine.
Because us being sure, it's going to help other people.
Watu wengine wanakaa katika vifungo.
Other people that are in chains.
Watu wengine wanakaa katika utumwa.
Other people that are slaves.
Watu wengine wanashinda kuchukua uamuzi wa maisha yao
Other people that cannot take a decision for their lives.
kwa sababu mahali wanaishi, mamlaka ambayo inawaongoza inawashinda nguvu.
Because where they live, the power that leads them, it's higher than them.
Lakini kujua kwako Mungu, kutambua uwezo ambao Mungu ako nao, unaweza kuokoa ndugu wako ambaye ako pale.
But for you to know God, to understand the power that God has, you're going to help your brother that's there.
Inaweza kuokoa dada yako ambaye ako pale.
It's going to help your sister that's there.
Unaweza kuokoa yule anapitia katika matatizo.
It's going to help that someone that's going through problems.
Unaweza kuokoa wale yatima wanahangaika, wanateseka.
It's going to help those orphans that are suffering to know that they have a father, to know that they have somebody to defend them, so they don't see that they're by themselves.
Wajue ya kuwa wako na baba, wajue wako na mtetezi, wasijione ya kuwa wako peke yao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Praise be to God, church.
Amen, amen.
Unaposoma katika kitabu cha Danieli 3,
When you read in the book of Daniel 3,
kisoma kuanzia pale 18, kuanzia 18 mpaka 30,
when you read from 18, 18 to 30,
utasikia habari pale ya Meshaki, Shadrach na Abednego.
You're going to read the word of Meshach, Shadrach, and Abednego.
Maandiko yanasema wa vijana walipitia matatizo,
The Bible says that these men, they went through a lot of problems.
na wakati sheria iliwekwa
And when the law was put in,
waliambiwa wasioabudu hiyo Mungu ambaye alikuwa amesimamishwa
they were told that whoever does not worship the little god that was stood up, they're going to be put in fire.
wataenda kutupwa kwa moto. Lakini Meshach, Shadrach na Abednego,
But Meshach, Shadrach, and Abednego, because they knew what God they were worshiping, they told the king,
sababu walijua Mungu ambao wanamwabudu, walimwambia mfalme, hatuna hata jambo la kukuambia,
we don't have anything to tell you,
kwa sababu hakuna kitu ambacho kitatulazimisha
because there's nothing that's going to force us to worship your little gods.
kuweza kuabudu hii miungu yako. Hatutaweza kuabudu huyu Mungu.
We're not going to be able to worship this.
Tuko na Mungu wetu ambao tunamjua ni Mungu wa kweli.
We have our God that we know that is a true God.
Biblia inasema wakati ile sheria ilitolewa,
The Bible says that when the law was in, Meshach, Shadrach, and Abednego, they kept praying.
Meshach, Shadrach na Abednego waliongeza maombi. Walikuwa wanaomba asubuhi, walikuwa wanaomba mchana, walikuwa wanaomba jioni.
They prayed in the morning. They prayed at noontime. They prayed in the evening.
Hawakuwa na uoga ya kuwa watatupwa katika hiyo moto, maana walijua yule Mungu ambao wanamwabudu.
They were not scared that they were going to be thrown in fire, because they knew the God that they were worshiping.
Walijua kuna uwezo ya kuwaokoa na hiyo moto.
They knew that he had the power to save them from the fire.
Walijua kuna uwezo ya kuwaokoa na mkono wa mfalme.
They knew that he had the power to save them from the king.
Alijua atawaokoa na hiyo sheria kali ambayo imewekwa.
They knew that he was going to protect them against the rule that had been put in place.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Amen, amen.
Maandiko yanasema watu waliendelea kuabudu na wao hawakuabudu, hawakuinamia hiyo miungu, walikuwa wamekataa kabisa.
The Bible says people kept worshiping, but they did not do it. They did not worship it. They refused.
Naye mfalme akakasirika, akaona ni kama watu wanamdharau, akaona ni kama watu hawamheshimu,
And the king was upset. He thought that these people did not respect him. He thought that these people did not respect him.
akaona ni kama hao watu hawajue kama yeye ako na mamlaka.
He thought that these people did not know that he has the power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Akaamurisha viongozi wake ambao alikuwa na wao, akawaita waongozi wote katika masection tofauti,
He called all their leaders. He called all the leaders from different sections.
wakasema wawafunge kina Daniel, kina Meshach, Shadrach na Abednego.
And he said, arrest Shadrach, Meshach, and Abednego.
Waliwafunga, wakawafunga nguvu kabisa,
They tied them. And they took all their strength.
wakaenda kuwatupa katika tanuru ya moto.
And they went and put them in fire.
Maandiko yanasema hiyo moto ilikuwa kali.
The Bible says it was a lot of fire.
Maana Biblia inasema wakati walikuwa wanaenda kuwatupa,
Because the Bible says that they were not going to put them in the fire.
mfalme alisema wawashe hiyo moto mara 7.
The king said, make the fire 7 times.
Amen. Amen.
Maana lengo lake alikuwa anataka waangamie kabisa.
Because his goal was to make them die.
Na aliwaambia pale, akawaambia nitawatupa katika moto,
And he told them, I'm going to put you in fire
nione ni Mungu gani atawaokoa na hiyo moto na mkono wangu.
so that I can see what God is going to protect you from that fire.
Amen. Amen.
Alifikiri akiongea hiyo kina Meshaki wataogopa,
He thought that if he talked like that, Meshach and the others were going to be scared.
kina Meshaki wataabudu hiyo miungu yake,
Meshach and the others were going to worship his gods.
kina Meshaki watainama.
His Meshach and Abednego, they were going to bow.
Lakini maneno aliyokuwa anayaongea haikuwatisha hawa vijana, maana walijua Mungu wao, walijua uwezo alikuwa nayo, walijua anaweza kutenda jambo.
But what he said, it did not scare them, because they knew their God. They knew the power that he had. He knew that he was able to do something.
Na wakati ulipofika, maandiko yanasema waliwachukua wakienda kuwatupa katika hiyo moto.
And when the time came, the Bible says they took them and they went and threw them in the fire.
Wale wenyewe walichukuliwa kwenda kuwatupa,
The ones that went and threw them in the fire,
Biblia inasema walikufa, waliangamiwa na hiyo moto.
the Bible says they died in that fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Na Meshach, Shadrach walitupwa katika hiyo moto,
Meshach, Shadrach, they were put in that
Yes.
na walikuwa katika hiyo moto wakisherekea.
fire. And they were in that fire celebrating.
Biblia inasema walikuwa wakitembea tembea,
The Bible says that they were
Amen. Amen. Yes.
walikuwa pale wakimshukuru Bwana,
walking. The Bible says they were thanking God.
Yes.
walikuwa pale wakimuinua Mungu.
The Bible says they were lifting God.
Yes.
Ilipofika asubuhi, mfalme alikuja, akaenda kuchungulia, akashikwa na mshtuko, akaita viongozi wake, akaanza kuwauliza, si tulitupa watu watatu na walikuwa wamefungwa, lakini nimeona watu 4 wanatembea tembea, hata
When it came in the morning, the king came and went to look at them. And he was surprised. He called all the leaders. He started asking them, we put 3 people in the fire, and they were all tied. But I'm seeing 4 people that are walking in the fire,
Hallelujah.
hawajafungwa, wako pale wanatembea tembea.
and they're not even tied, and they're in there walking.
Na huyo wa 4 anakaa ni kama mwana wa Mungu, uso yake inakaa kama yule mwana wa Mungu.
And the fourth one looks like the Son of God. The face looks like the Son of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Ninaposoma hii maandiko ninaona ni kama
When I read this word, I see that being proud.
kiburi kinafanya mtu hata kama anajua juu yake kuna mamlaka,
Pride makes someone, even though that above them there's a power, they act like they have the strength.
anajifanya tu ni kama ako na nguvu. Sababu ikiwa mfalme alitambua ya kuwa ule wa nne alikuwa ni kama mwana wa Mungu,
Because if the king knew that the fourth person was like the Son of God,
inamaanisha alikuwa anajua kuna yule ako juu kuliko yeye.
it means that he knew that there was someone higher than him.
Inamaanisha huyu mwana wa Mungu alikuwa anasikia habari yake.
It means that he knew about the Son of God.
Inamaanisha alijua kila anaweza kutenda katika maisha ya watu.
It means that he knew about what he can do in other people's lives.
Lakini kiburi chake kilikuwa kinamuinua tu, na akataka kufanya mambo ili akonfirm aone hao vijana
But the pride that he had, it made him go up. And he wanted to do things so that he can confirm that if this young man, what is going to happen to them?
nini itafanyika katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Alipofika pale, maandiko yanasema alishikwa na mshtuko.
When he got there, the Bible says he was surprised.
Viongozi wake walipoitwa, nao walikuja wakaanza kushangaa.
When all the leaders were brought, when they came, they were also surprised.
Mwishowe akawaita Meshach, Shadrach na Abednego, watumishi wa Mungu,
At the end, he called them. Meshach, Shadrach, and Abednego, the servants of God, you can come out.
mutoke.
Amen.
Maandiko yanasema walitoka.
The Bible says they came out.
Biblia inasema nguo zao hazikushikwa na moto.
The Bible says that their clothes were not burned.
Biblia inasema hata nywele zao hazikuchomeka.
The Bible says that even their hair was not burned.
Biblia inasema hata wako wanasikilika harufu ya kuwa walikuwa ndani ya moto.
The Bible says that they did not even smell like they were in a fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Na mfalme akasema, tangu leo
And the king said, from today,
Hallelujah.
yeyote ambaye ataabudu Mungu tofauti
whoever that's going to worship a different God,
na Mungu tofauti, Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego,
a different God other than the God of Shadrach, Meshach, and Abednego, they're going to be cut into pieces.
wataenda kukatwa katwa vipande, wataenda kuchomwa katika moto.
They're going to be burned in the fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Mpendwa, ni vizuri ujue Mungu ambaye unayemwabudu.
It's important for us to know what God we worship.
Mpendwa, ni vizuri ujue unapokuwa kanisani,
It's important to know that when we're in church, who are you coming to look for?
nani ambaye unakuja kumtafuta? Nani ambaye unakuja kumwangalia?
Who are you coming to look for?
Nani ambaye unakuja kumwabudu?
Who are you coming to worship?
Nani ambaye unakuja kuomba?
Who are you coming to pray to?
Tujue Mungu wetu ana nguvu.
Let's know that our God has strength.
Mungu wetu anaweza.
Our God is able.
Jaribu ambalo unaopitia
What you're going through,
Yes.
haimshinde Mungu.
it's not higher than God.
Yale mambo mazito ambayo unayaona mbele zako
All the problems that you're seeing in front of you,
Yes.
haimshinde Mungu.
they're not above God.
Hallelujah.
Hiyo milima ambayo unaona ni kama inasimama mbele yako,
The mountains that you're seeing like they're in front of you,
Yes. Yes.
wapendwa, haimshinde Mungu.
it's not higher than God.
Hallelujah.
Hiyo magonjwa na maumivu iko katika mwili wako
All the sickness and pain that's in your body,
Yes.
haimshinde Mungu.
it's not in front of God.
Amen. Amen.
Mungu wetu ana nguvu.
Our God has strength.
Amen.
Mungu wetu anaweza,
Amen.
Our God is
Amen.
na nguvu zake zinaonekana
able. And his power can be seen
Yes.
kwa wale ambao wanamtumainia,
for those that depend on him,
Amen. Amen.
kwa wale ambao wanamtegemea,
for those that depend on him,
Amen. Amen.
kwa wale ambao wanamwamini,
for those that
Yes.
ndio wanashuhudia huo uwezo
believe in him. They are able to see the power
Yes. Yes.
na nguvu ambayo ako nayo.
and the strength that he
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri tusimame tuweze kumjua Mungu wetu, maana tunapomjua huyu Mungu tutasaidia wengine, tutasaidia marafiki,
has. We need us to stand to know the God that we have, because when we know him, this God is going to help others. He's going to help other friends.
Amen.
tutasaidia wajane, watajua wako na mume.
You're going to help those that lost their husbands. They'll know that they have a husband.
Hata majaribu ikikuja, watajua Mungu ako pale, atawatetea, atawakumbatia, atawasaidia, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
Even when problems come, they're going to know that God is there, that is going to defend them, that is going to help them, that's going to help them, because he's a God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise be to God, church.
Amen.
Wakati haujue uweza na nguvu za Mungu wako,
When you don't know the power that your God has,
Yes.
ndio akili inakwambia ni kama ile mambo uko unapitia leo haitabadilika.
that's what tells you that the things you're going through today is not going to change.
Ndio unaona ni kama hii hali unapitia itabakia vile milele.
That's how you're going to see that the situation is you are in, it's going to stay like that forever.
Ndio unaona ni kama ile magonjwa uko nayo itakuangamiza.
You're going to see that your sickness is going to kill you.
Nimekuja kutangazia mpendwa, jambo ambalo unafaa kulifanya katika maisha yako ni kukaa na kumjua Mungu ambaye unayemwabudu.
I'm here to tell you what you need to do in your life is to sit and know the God that you worship.
Amen.
Mungu wako ni Mungu wa Baali?
Is your God the God of Baal?
Ni Mungu ambaye ataitwa waseme alisafiri?
Is it a God that they're going to say that he traveled?
Ni Mungu ambaye ataitwa waseme amelala?
Is it a God that they're going to say he's asleep?
Ni Mungu ambaye ataitwa wamesema alienda shamba?
Is it a God that said they went to the farm?
Ama ni Mungu ambaye ataitwa mara moja na kuitika?
Or is it a God that you're going to call one time and he's going to answer?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Tujitahidi wapendwa, tujitie nguvu, maana tunaposimama tutasaidia watu wengine.
Let's work hard. Let's be strong. Because when we stand, we're going to help other people.
Wakati amri iliyotoka kusema hakuna mtu mwingine hakuna Mungu Mwingine atakayeabudiwa.
When the decision was brought out, To say that there's no other God that's going to be worshipped.
Wale wengine wote walikuwa wanateseka kwa sababu ya hiyo sheria,
All the other people that were suffering because of that law, they were all released.
wote walikuwa wamefunguliwa. Familia zote ziliwekwa uhuru.
All the families were free.
Kila mmoja alikuwa katika shida alikuwa uhuru.
Everybody that was in a problem was free.
Waliokuwa katika utumwa wa manabii ya Baali wote waliwekwa uhuru.
All those that were slaves of Baal, they were all free.
Amen.
Waliofungwa na sheria ya kuabudu hiyo miungu ya mfalme wote walikuwa wamefunguliwa na wakapata nafasi ya kumwabudu Mungu mkuu,
Those that were tied to worship the gods from the king, they were all free. And they had a chance to worship the true
Amen. Amen.
na wakapata nafasi ya kuanza kusujudia Mungu wako wa haki, na
God. And they got a chance to start worshiping the true God.
Hallelujah.
wakapata nafasi ya kujua kumbe kuna Mungu
And they got a chance to start knowing that there's a God
Amen.
ambaye anatupenda, ambaye
that loves us,
Hallelujah.
anatujali,
that cares
Yes.
ambaye ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu.
about us, that has a good plan for our lives.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo mpendwa, hali ambayo unapitia,
The problem that you're going through,
jua kuna Mungu.
Amen.
know that there's God.
Yule Mungu aliyelamba hiyo madhabahu,
That
Yes.
yule Mungu aliyeteketeza hiyo madhabahu,
God that burned the altar.
yule Mungu aliyeleta confusion katika maisha ya mfalme.
That God that brought confusion in the life of the king.
Kazi ambayo aliifanya jana
The work that he did yesterday, he's going to do it today.
bado ataifanya hata leo, na ataifanya hata kesho
And he's also going to do it tomorrow
Amen.
kwa wale ambao wanamwamini.
for those that believe in
Kwa hivyo
Hallelujah.
him.
wapendwa, tusimame,
So brothers, let's
Amen. Amen.
tuendelee kumwabudu Mungu wetu,
stand. Let's worship our
Oh, Yesu ni
tuendelee kumheshimu Mungu wetu.
God. Let's worship our God.
Yeye ni Bwana.
Simama tu mwambie Mungu, na ijulikane ya kuwa uko katika hii hali ninapitia, katika hii majaribu ambayo inanisonga, katika hizi sheria ambazo naona ni kama zinanizidi nguvu.
Stand up and tell God, let it be known that you're there in this problem that I'm going through, in this situation that I'm in, in these laws that I feel like they are above me.
Wacha wajue wewe ni Mungu.
Amen.
Let them know that you're God.
Wacha majirani wajue wewe ni Mungu.
Let the neighbors know that you're God.
Wacha mataifa wajue wewe ni Mungu.
Yes, yes.
Let the kings know that you're God.
Acha viongozi wajue wewe ni Mungu.
Let the leaders know that you're God.
Yes, yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise be to God.
Mpendwa, chukua muda kwenda mbele za Bwana.
Take your time and go before God.
Kwenda mbele za Bwana.
Go before God.
Mwambie Mungu, na ijulikane ya kuwa uko.
Tell God, let it be known that you're there.
Na ijulikane ya kuwa unaweza.
Tell God, let me know that you're able.
Na ijulikane ya kuwa hakuna Mungu mwingine ulimwenguni kote, baharini hata kuzimu.
Let it be known that there's no other God all over the world, even in the oceans.
Wewe ndiye Mungu uliye na nguvu.
You are the God that you're strong.
Oh Yesu Baba, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu.
Kwa kuwa Baba
Na ijulikane ya kuwa unaweza Jehova. Asante Baba na mkombozi wetu. Wewe ndiye Mungu ambaye unainua. Wewe ndiye Mungu unakomboa. Fananishi Yesu. Fananishi mfalme mwema mwaminifu. Uko juu ya falme zote. Uko juu ya miungu zote. Uko juu ya situation zote. Uko juu ya majaribu yote Baba.
Mbinguni kote, baharini hata kuzimu. Baba, ufananishwi. Baba, ulinganishwi. Baba, utoshanishwi. Wacha mataifa wajue wewe ni Mungu. Wacha walio wagonjwa wajue wewe ni Mungu. Wacha waliopitia majaribu wajue leo ya kuwa wewe ni Mungu. Wacha walio gerezani wajue wewe ni Mungu. Wacha wajane wakutambue ya kuwa wewe ni Baba. Wacha yatima wajue wewe ni Baba. Oh, Mungu wa maajabu. Baba, tunakuheshimu. Kumbuka watu wako Bwana wanaoishi katika vifungo, wanaoishi chini ya mamlaka ambao hawawezi kujitoa, wanaolazimishwa kuabudu miungu tofauti na wewe Mungu wa Israeli. Baba, acha siku ya leo ikawe ni siku ya ukombozi wao. Wacha siku ya leo wakajua kuna Mungu ambaye aliye na nguvu, ambaye aliye na uwezo, ambaye anaweza kuokoa kwa moto. Baba, wacha mataifa yote wakainame na kusujudu mbele zako, we mfalme wa wafalme. Asante hata kwa wapendwa wanaotufuata online. Asante kwa wapendwa ambao hawajaweza kufika siku ya leo. Baba, tunawaombea neema mahali wanapatikana. Hatutasahau kukumbuka wagonjwa, hatutasahau kukumbuka yatima, hatutasahau kukumbuka wajane, hatutasahau kukumbuka wafungwa gerezani. Baba, hatutasahau kukumbuka wale ambao hawajapeana maisha yao kwako, walio katika vifungo Bwana vya kuabudu miungu tofauti na wewe. Na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu, na ijulikane utaenda kuwakomboa, na ijulikane utaenda kuwafungua. Baba, wiki ambayo inaanza, wacha ikawe wiki ya baraka. Wanaohitaji kazi ukawapatie. Kila mmoja Baba, kutana na shauku na haja ya moyo wake. Tenda kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru Baba na tunakuinua, tunakuabudu Baba na tunasujudu mbele zako, kwa sababu hakuna Mungu aliye juu yako. Pokea sifa na heshima, kwa sababu Baba utatenda zaidi. Na ni katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.